Hello, good people. This is Ken. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we usually talk about construction related issues. And today, my people, I would like to thank you more for your continuous support. You are giving me good support and you are giving me the job. So I'm still in Narok and I would like to show you what we have been doing to Narok and so far how we are progressing. So those of you who are not yet subscribed, kindly subscribe, share and like. By doing so, you give me more and more support. So come I take you to see what we've been doing. So vile tulianza polepole tukagonga mbao. Leo ni day 4. It is day 4 at here at Narok. We've done it. The client have supplied us with kila kitu ile tumetaka, and as you can see, we have put it on the fascia board. When I tell you nyumba zikuwe na kona, this is what I enjoy seeing when I build houses. Just look at those corners, the way your fascia board inakuja, ikiingia, ikitoka, hivyo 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 hivyo. Hiyo yote inaletwa na hizo corners kuwa kwa nyumba. Another thing, ukiona hii green kwa mbao, kwa wale mnaendesha gari, traffic light green inamaanisha now you can go. So hii inatualert kwamba kwa kazi ya mabati now you can go, you are ready to proceed. So ukiona hii ni green light, jua kwamba tunamaliza, we are almost finishing. So tukuje kwa next project ambayo ni wewe. So the reason why mimi huwa napakia wood preservative juu ya nyumba, one, the wood preservative huwa inaisha, ukiweka jua inaitoa, it's like ina expire, inaisha, mvua ikinyeshea inaitoa. So mi huwa nataka wakati imepakwa ikiwa bado fresh, naanza kuweka mabati. Another thing, zile mbao ukienda kununua kwa yard upate zimeshapakwa tayari. Kuna zile species of trees which we don't prefer for roofing like the grevillea ama zile miti zingine. Unajua mara nyingi miti zinaitwa na majina ya kinyumbani like grevillea na mbao zingine zile labda hata zishatumika zimekuwa mbao ni kuukuu. Ukipata zimepakwa green preservative hii, huwezi tell which is which, watakuuzia tu ile mbao mpaka hata ile ambayo hautataka. That's why mimi huwa nataka we buy what we desire, alafu tukuje tuipake sisi wenyewe tukiwa kwa site. So ndio hii we are moving on. Angalia vile tunapanga mbao, tunazipanga vizuri, na sasa Ken nataka mimi mwenyewe nianze kuweka mabati. Client alikuwa cooperative, naona ametuletea fascia board, ndio hii fascia board. Ikija ikifika kwa site tunaipaka undercoat hii ambapo huwa ni emulsion paint. Kwa kama nishai kutumia quotation, unaona hapo kitu inaitwa emulsion paint brilliant white. This is the brilliant white emulsion paint. Hii huwa ina blend vizuri na haya mabati, na ukipata mbao this length pia inasaidia sio kuunganisha mbao kila mahali. So hii ni fascia board 8 by 1. Ukiangalia hii 8 by 1 ni kitu kubwa ambapo huwa na prefer ikuje 8 by 1 sababu ya kuweka ile gata ya maji na zile clips zinashika vizuri, alafu gata inawekwa, maji ina flow vizuri. Hii imewekwa hapa, hii ni utaratibu na ujuzi ya kukata. So client ameleta mabati which are here. Hizi zinaitwa brick tile kutoka Kidani. So Kidani is the fastest growing company. Kwa wale ambao MRM inawalemea, naenda Kidani na haya ndio mabati yamekuja. Hii inaitwa brick tile na ingekuwa ni kwa MRM tungeiita versatile. So hii ni brick tile na kule ni versatile. Mimi mwenyewe Ken niko on site hapa, nafanya kazi na wenzangu whereby this is a teamwork, huwezi fanya mtu mmoja ama fundi mwenyewe na hawa na wadirect, tukifanya kazi pamoja, tukiendelea, we are cooperating ku make sure tunafanya nini, tunatimiza azimio la KenTech. So this house here is going on na ilikuwa standard house. Watu wengi mnataka.
Standard house ndio hii hapa. You can take such a like na uchange partitioning ama uextend kitu yoyote, but this house is here and the client was proud of me kwamba anajua na amenitrust kwamba nitafanya what is desired. So I'm ready to deliver and now I want to start putting on iron sheets. Most of you, you are complaining kwamba namba yangu hamkuwa mnapata. This time is your chance, chukua namba muongee na mimi Ken, nitawaongelesha. My number 0715174486. Kitambo mlikuwa nayo, mlifika mahali mkaikosa. Now whoever needs Ken ni mimi hapa. Huyo Ken tu ni mmoja na ndiyo ni mimi. Kwa hapa nafanya kazi. So wacha tuanze kuweka mabati. So Ken, nimeanza kuweka mabati, nasongeza nikienda vile siku inaenda, naona jioni ishafika, nasongeza polepole to make sure kila kitu inakaa sawa. Hii nyumba ikishawekwa mabati, hapo sasa inakuwa ni nyumba. Uwe huna pa kulala, uwe una haraka, hiyo nyumba unaweza ingia, sababu kitu mtu anatafuta nyumba ni shelter. Na wakati tulikuwa tunasoma mambo ya basic need, kuna house, kuna food, clothing and shelter. Hizo ndio mambo basic need za human being. So when you own a house, jua kwamba now you are owning a basic need. House is a basic need. Hiyo si necessity ama sio need, you need to have a house. It is a basic need. So Ken, nimeanza nazieka nikisonga polepole, nione vile hii nyumba itakavyokuwa, ikuwe vizuri, kila kitu kiingie sambamba. Na mimi naye nashukuru Mungu kwa kunipa hii chance na huyu client ya kufanya hii kazi. Huku pia Narok kuna mambo mingi, hizi naziweka vizuri, inaingia, inang'ara, inakuwa maridadi. So naendelea. Pia nimepata chance ya kuona wanyama, huwa tunawaona kwa game park, lakini hapa tuko karibu na Masai Mara. Sasa hizi ni outskirts za Masai Mara, wanatembea tunawaona. Hii ni zebra, na wamenona kweli. Hata unashindwa mbona mtu hakuchukua, mbona wakachukua zebra nini punda wakaacha zebra. Hii nadhani ni ng'ombe ya msituni, lakini ng'ombe ya msituni ni ile ingine nyati. So hawa ni zebra. Sijui kama wanaweza fukuza mtu, mniambie kabla nifike hapo na wasongea. Ndio hawa the zebras wanatembea huku, tukijenga tena tunajionea wanyama. Nyinyi mnalipa kwenda kuona, mimi Ken naona tu hapa polepole wakikula nyasi. So huku kuna discipline. Ukija kununua Narok ukuja na discipline. Huku kuna discipline in a way that hawa wanyama wameachiliwa kutoka Mara pale Masai Mara Game Park, wanatembea, lakini watu inafaa kuwa na discipline, usijaribu kutempa nao, maanake hii ni chakula, hii ni mboga. Wale wawindaji haramu wa huku unaona wako na discipline, sababu mmoja akipatikana, nyinyi wote hiyo area, mmoja akipatikana na miss, nyinyi wote hiyo area inabidi mumemtoa yule ambaye amemchukua. So ukikuja kununua huku Narok utake kujenga, usisahau kutembea na discipline, ukuje nayo. Wakati tunajenga lazima tuwaambie kila mahali ile mambo ya hapo vile yalivyo. So ndio hawa wanatembea polepole. Hizi ni zebra ziko hapa. So tukiachana na wanyama turudie mjengo wetu. Sisi tunaendelea na we are hoping kwamba side ile ingine inamaliziwa mbao, hii nayo tunaimalizia mabati. Nasonga vizuri sana. Ndio hii. Haya mabati yamekuja kwa wingi. Hii ukiona hivi unajua hii ni pesa. Ndio maana huwa nawaambia kwa zile video, protect your investment. Make sure this is an investment. Hii pesa ambayo inaenda hapa, hii kununua haya mabati, naweza nunua kashamba mahali kakuota nieka ama ka point kule kwingine Trans Nzoia, ama kila mahali kuna vile wanauza. Hiyo mabati inaweza, hiyo pesa inaweza nunua kashamba mahali. Ndio maana nasema this is your investment, make sure you protect it with all means, kuwe utengeneze vizuri, upate genuine things, kwa sababu hii ni kitu ambayo inakufaa. Unaweka pesa yako ndani, unaweka rasilimali yako ndani. Mtu akijenga si ati kwamba hana shughuli na pesa. Mtu akijenga si ati ajui kupiga sherehe, ni ile kujinyima kutafuta nyumba awe nayo ama yule anayemjengea awe nayo. So this job inataka commitment na inataka kujitolea. So yule ambaye amejitolea, mimi naye Ken niko hapa kukusupport, ku make sure you achieve your dream through me. Mimi nakusaidia ile kitu umetarajia na kuja, you get exactly what you wanted. With Ken you will have whatever you need. Mimi ni Ken, mimi ni fundi, nawaambia na kutenda, naongea nikisema, sitaongea nilete wa kufanya. Mimi nafanya mimi mwenyewe pamoja na nyinyi. So I'm still here in Narok. It's now 5 days. Niko hapa. I'm hoping the next day it will be the chapter will have been changed completely. Kutakuwa hapa na mambo tofauti kabisa. So kuna wale walisema kwamba hii nyumba rooms hazikuonekana vizuri. Sijui nijaribu, wacha nijaribu saa hii tena. Hii nyumba standard 3 bedroom house. If you want to review, you can review. Kwa hapa ndio hii, ukiingia kwa front porch nilisema ni ndogo. So nikionyesha hapa kando hapa juu hii ama hapa chini hapa, hiyo ndio side yake kutoka nje. Hii ndio wall ya nyumba hapo, kwa hiyo column ndio mwisho wa hiyo porch. So ni kadogo tu lakini inamfaa mwenyewe. Alafu ukiingia hii ni lounge ama sitting room, ambapo pia ndio hii. Rooms zilikuwa ndogo, ambapo hata kuna wengine anasema na zilikuwa squeeze hawako wanaziona vizuri, but ziko hivyo. Hii ndio lounge, najaribu kuileta ili ionekane kutoka kwa lounge. Ma expert wako juu wanaendelea kuweka mbao. Mimi nilikuwa naweka mabati, nimeshuka kidogo. So hii kutoka kwa lounge nilisema kuna hapa a direct opening, ambapo ukiona hiyo ukuta ni ile ya open kitchen. Hiyo ni half wall. Ukiwa hapo kuna ka corridor hapo katikati, so mvumilie vile inaonekana. Ukiingia hapo katikati unakuja kwa kitu inaitwa kitchen. Iko tu hapo pia, ni open kitchen pia iko hapo, na ukiangalia kuna mlango ya kwenda kwa porch ya nyuma ambapo ulikuwa hapa. Hii ni kwa ule ambaye alisema hakuona vizuri, but let me try. Hii pia porch, back porch pia ni ndogo, ndio hii, but it's enough, it's fitting na ina suit mwenyewe. Hii ndiye aliyeichagua. So ukirudi hapa kuna pantry iko hapa, iko squeezed somehow that ni ukisonga karibu sana hauioni yote, lakini ni ndogo. So ndio hiyo inatoshana hivyo. Hiyo ingine ni kivuli tu, ni nini ya jua. Hivyo ndio vile inatoshana hiyo pantry. Na nikirudi upande huu mimi, mwisho wake huku kwingine ndio huku, na kuna dirisha. Pantry inakuwa imekamilika. Kutoka kwa kitchen unarudi kwa ile corridor hii ya hapa, ambapo ukiwa kwa corridor pande huu juu wanapaka preservative, so inaweza mwagikia ninio kamera yetu. Turudi hapa, kuna hii corridor ambapo hii side ilikuwa tu one room, ambapo ilikuwa ni master bedroom, na master bedroom ndio hii. Sasa tumeendelea kujenga, mbao zimejaa ndani, so it is here master bedroom whereby ilikuwa ina measure 16 by 14, which is a bigger bigger room. Mimi naona hii room ukijipanga vizuri inakuwa iko sawa. Wengine wenyu mzoee kugawa manguo zile mmevaa zikachoka, zile hamtumii tena, usiweke kwa nyumba mzigo kama mtumba. Hiyo ndio inajaza bedroom. Weni nguo pia iko na fashion. Ukivaa fashion yake ikiisha, go and bless it, bless it with another one ambaye anatamani hiyo fashion na hakuifikia. Especially wamama, mnajaza manguo kweli kweli, mnafanya bedroom inajaa. So ukipunguza vitu hapa, mwanaume si tunaweza vaa tu longi 5, hizo zimetosha for one year, lakini tunajikaza. So ndio hii bedroom ikikuja hivi iko na washroom, iko en suite. Ile washroom unaweka choo, unaweka shower ambapo inaingia, na huku kumejaa saa hii. Zingine pia ziko na msumari. Hii inatumika saa hii kama store ya zile mbao za kitambo, ambapo zitasaidia because mjengo haujaisha. Ndio hii. Kwanza wewe Kate ndio ulisema huoni hizo room vizuri, ziangalie sawa sawa, eh? So ukitoka huku hii side ingine ya hizi bedroom mbili ndio hawa majamaa wangu wako juu. Wewe Voke, niko hapa chini. So huku kulikuwa na room mbili, hii bedroom mbili niliona za watoto ama wageni. Hapa kuna pakwa preservative, unaona kumekuwa green. Hiyo hii, na hii naifanya kwa sababu kuna wale walisema haikuonekana vizuri. Hiyo hii, na nadhani iko sawa. So ni ya 10 by 12 bedroom. Hapa mwisho kulikuwa ni washroom mbili. Hii moja itatumika kama bafu, moja itatumika kama choo na ni common, or else kama ataamua kuzitengeneza, moja ikuserve purpose mbili for one bedroom and another one two purposes for one bedroom. Hiyo sasa itakuwa wakati wa finishing. So huku kuna bedroom nyingine ambayo pia iko hapa ni ya 10 by 12. Pia kuna dirisha mbili, ilete enough light. Kama kuna blackout you use natural light, inakusuit vizuri, unatumia mwangaza ya Mungu vizuri. So hii ni corridor ninapotembelea hapa. Huko ni bedroom, huku ni kitchen, huku unarudi kwa lounge. Sasa tunatoka nje. One thing about a lounge, ukijenga lounge jaribu kuweka spacing, uweke big windows kama hii ya kuleta enough lightening. As you can see, this window is just straight kwa hiyo open veranda whereby itakuwa ina collect mwangaza hapo, ikiingiza hapa, ikilighten the room. Kuna hii corner window ambayo inachukua L shape, inaleta mwangaza from two sides ikiingiza ndani ya nyumba. So una mount pale television, pale unaweka seats, kwingine unaweka ka dining table na four chairs, inakuwa iko complete. So whoever needs this house, grab this chance, upate hii nyumba. Kama inakusuit pia wewe ujengewe. Quotation and plan, kuja kwa Ken utapata na wewe ukuwe na nyumba kama hii, kama hii sifa ninayomiminia huyu pia wewe ikufikie. So ndio hayo mabati ni charcoal grey kutoka Kidani, na ndio hizi fascia board tunaendelea tukiweka tukisonga mbele. Hizi mawe za kujenga tuna propose yale mawe ambayo yatashika vizuri, yale yatashika foundation na yashike nyumba hadi juu. So haya yaliwekwa mazuri na yametengenezwa sawa. Unaona hiyo green, hiyo ni preservative tunaweka make sure inashika kabisa hiyo, na fascia board pia inaendelea kuwekwa. So we are moving on. Na ukiona hii green, that is a green light to show that we are almost finishing. Once we finish, we'll be leaving. Tukitoka tutakuwa tunaenda zetu kwingine kwa huyo client mwingine ambaye nilisema ni wewe. Wewe tu ndo tunakuja kwako. Shangae wewe ni nani? Wewe means you. You are the next, we are coming for you. Sasa hatukuji kwa ubaya, tunakuja kwa kazi. Tunataka pia tukurembeshe, tukupambe, nawe pia ung'are. So thank you all kwa kuendelea kuwa na Ken. Mnapoendelea kuwatch, Mungu awajalie, tukuwe wazima, tukutane tena siku nyingine.